Lay down your arms. Let my people go. Free the hostages, all of them, the whole 48. Free the hostages now.
Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Taarifa kubwa sana hivi sasa ni taarifa ambayo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inamuhusu kufuatia hotuba kubwa ambayo ameweza kuihutubia kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa. Sasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani kwa hotuba iliyotikisa ukumbi na kuibua hisia mseto duniani kote, huku wajumbe kadhaa wakiondoka ukumbini kwa ishara ya kupinga msimamo wake. Netanyahu alisimama na kutoa hotuba yenye msimamo mkali, yenye maneno ya kejeli na yenye kuashiria vita virefu. Netanyahu hakuficha hasira, hakuficha maumivu na hakuficha misimamo ya serikali yake. Alitumia kila dakika kuzungumza juu ya hatari za Hamas, madai ya taifa la Iran, shinikizo la mataifa magharibi na hali ya mateka walioko Gaza. Kwa hotuba yake, Netanyahu alijaribu kuchora taswira mbili kuu. Moja, Israel kama taifa dogo linaloshambuliwa na magaidi kila upande, lakini mbili, na dunia kama mwamuzi anayeshindwa kuelewa hatari hiyo. Sasa mtazamaji, kuna maeneo kuu saba ambayo Benjamin Netanyahu aliyasisitiza kwenye hotuba yake. Hapa na kuletea kwa undani mwanzo mpaka mwisho. Eneo la kwanza, Netanyahu alianza hotuba yake kwa tamko kali lililo na utata. Israel haitakubali vita vya Gaza viishe, bali kufanikisha lengo kuu. Kwa sauti ya ukakamavu alisema kwamba, na nukuu, mabaki ya mwisho ya Hamas yamejificha ndani ya Gaza City, ndiyo maana Israel lazima imalize kazi. Kauli hii ni ya moja kwa moja. Netanyahu aliweka wazi kuwa operesheni za kijeshi hazitaisha nusu, hazitasimama kwa sababu ya shinikizo la kimataifa na hazitabadilishwa na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Kwa mtazamo wake huu, Hamas ni tishio la kipaumbele kwa Israel. Na kwa Netanyahu, Hamas sio tu kikundi cha kijeshi bali ni alama ya giza, chuki na ugaidi wa kidini kwa namna ambavyo Netanyahu alizungumza yeye. Alisisitiza kuwa kuacha Hamas hai ni sawa na kuandaa mashambulio mengine kama ya Oktoba 7 mwaka 2023. Kwa hivyo, finish the job sio msemo wa kawaida tu, ni kiapo cha vita cha Netanyahu mbele ya dunia dhidi ya Hamas. Alizungumza kwamba finish the job. Hilo ni eneo la kwanza Netanyahu ambalo alilisisitiza kwa usisitizo mkubwa sana. Sehemu ya pili ni sehemu ambapo alizungumzia mateka wa Israel ambao wapo Gaza hadi hivi sasa. Sehemu hii ni ilihusu swala nyeti kubwa sana, mateka walioko mikononi mwa Hamas mpaka hivi leo. Netanyahu aliwaeleza kwa hisia kali akisema, tunajua mateso yenu, tunajua mnayopitia, hatutapumzika hadi tuwalete nyumbani. Hapa Netanyahu alionekana kuzungumza si kwa lugha ya kisiasa pekee, bali kwa lugha ya kibinadamu. Aliwataja familia zilizo na majonzi, akijaribu kuonyesha kwamba serikali yake inasikiliza vilio vyao. Lakini ndani ya ujumbe huu pia kulikuwa na mkakati. Netanyahu alitaka dunia iunganishe hasira kwa Hamas, si kwa Israel. Kwa kuonyesha picha ya mateka, Netanyahu alitengeneza hoja kwamba vita vya Gaza sio vita vya kutaka ardhi tu, bali ni vita vya kuokoa maisha ya raia wake. Kwa hiyo ujumbe wa mateka uliwasha moto wa mshikamano wa kimataifa, lakini pia ulihalalisha kuendelea kwa mashambulizi makali Gaza, ambapo Israel inawatafuta Hamas usiku na mchana. Sehemu kubwa ya tatu ni kupinga madai ya mauaji ya kimbari. Moja ya hoja nzito zaidi zinazomkabili Netanyahu kimataifa ni madai ya kwamba Israel inafanya mauaji ya halaiki, yani genocide, dhidi ya Wapalestina. Katika hotuba yake alitupa jibu kali akisema, ni uongo wa kimaadili, ni propaganda chafu. Wakati wengine wanatudhalilisha kama wauaji wa halaiki, ukweli ni kwamba tunafanya kila juhudi kuokoa maisha ya raia. Alieleza kuwa Israel mara nyingi hutoa maonyo kabla ya mashambulizi kupitia vipeperushi, simu na matangazo ya redio ili raia waondoke maeneo ya vita. Kwa maoni yake, Huu ni ushahidi kwamba Israel inajaribu kupunguza vifo vya raia na madai ya mauaji ya halaiki. Ni kampeni ya kisiasa ya kuichafua Israel. Kwa kauli hii, Netanyahu alitaka kulinda taswira ya taifa lake katika vyombo vya habari na katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Alijaribu kugeuza mjadala kutoka Israel ni mhalifu hadi Israel ni mwathirika wa propaganda. Hiyo ni sehemu ya tatu. Lakini sehemu ya nne ya hotuba ambayo Netanyahu alisisitiza sana ni kukataa kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Netanyahu hakuogopa kabisa kwenye hili swala kwa sababu aliwashambulia wazi wazi mataifa yaliyotambua Palestina kama taifa huru. Kwa sauti ya kejeli alisema kwamba, na nukuu, kuweka taifa la kigaidi jirani na Israel ni sawa na kukabidhi Al-Qaeda ardhi karibu na New York baada ya mashambulio ya Septemba 11. Mwisho wa kunukuu. Mfano huu mkali uliwashtua wengi ukumbini, lakini pia uliweka wazi msimamo wa Israel chini ya Netanyahu. Hakuna taifa la Palestina litakalosimama pembeni mwa Israel. Kwa mtazamo wake, taifa la Palestina litakuwa ni ngome ya mashambulizi na si suluhu ya amani. Kwa hiyo, badala ya kuona mpango wa mataifa mawili kama njia ya amani, Netanyahu aliutaja kama tishio jipya la ugaidi. Kauli hii imewagawa wajumbe, wengine waliona kama uhalisia wa kisiasa, wengine waliona kama kikwazo kikubwa cha amani ya Mashariki ya Kati mpaka hivi sasa. Sehemu ya tano Netanyahu aliyoizungumza hii ni kwenye upande mzima wa taifa la Iran kwa ajili ya kuweza kufadhili makundi mbalimbali katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Netanyahu hajulikani tu kama mwanasiasa, lakini pia mwigizaji wa kisiasa anayetumia mbinu za kuvuta macho. Hotuba yake leo ilithibitisha hilo. Moja, alibeba ramani aliyoita The Cruise, ikionyesha mtandao wa Iran, Hamas, Hezbollah na Wahouthi kutoka nchini Yemen kama muhimili wa ugaidi, kwa mujibu wake Netanyahu. Lakini pia alivaa QR code kifuani kwake akiwataka waliokuwepo kuiscan ili waone ushahidi wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023. Lakini pia kwa taarifa kutoka vyanzo vya Israel, hotuba yake ilisambazwa moja kwa moja ndani ya Gaza kupitia spika na hata simu za wananchi. Mtazamaji, kuna spika nyingi zilifungwa katika ukanda wa Gaza wote, lakini vile vile katika mipakani mwa Gaza pia aliweza kufunga spika ambazo hotuba yake alilenga kuwafikia watu wa Gaza, lakini kuwafikia hata mateka ambao Hamas imewachukua tangu Oktoba 7 mwaka 2023 na hawajarejeshwa mpaka hivi leo. Kwa hatua hizi, Netanyahu alitengeneza hotuba iliyozaa picha na matukio, si maneno tu. Ilikuwa ni sinema ya kisiasa iliyoonyeshwa mbele ya dunia nzima na ilimfanya asikike si kwa masikio tu bali pia kwa macho. Sehemu ya sita alizungumzia upande wa Iran, Hezbollah na ushawishi wa kikanda. Sehemu kubwa ya hotuba yake ilihusu Iran. Netanyahu aliita Iran kwamba mzizi wa ghasia na ugaidi duniani. Akasema bila Iran Hamas isingekuwepo, Hezbollah isingekuwa tishio na Wahouthi wasingekuwa na silaha za kufyatua makombora. Alijipambanua kama kiongozi anayepambana sio tu na Hamas bali pia na mfumo mzima wa vikundi vinavyofadhiliwa na Tehran, alisema Netanyahu. Pia alizungumza kwamba mapambano yetu ni mapambano ya dunia nzima. Tunapopunguza nguvu za Hezbollah, tunalinda sio wa Israel pekee bali pia mataifa yote yanayothamini amani. Kwa maneno haya, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitaka kuonyesha kuwa vita vya Israel si vita vya kibinafsi bali ni vita vya kimataifa dhidi ya ugaidi. Ni hoja ya kuomba uhalali wa kimataifa na msaada wa kijeshi kutoka kwa washirika kama Marekani na mataifa ya Magharibi. Sehemu ya saba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyoweza kuzungumza kwenye hotuba yake ni kukosoa mataifa yanayounga mkono taifa la Palestina. Netanyahu alirudia kwa hasira kulaani mataifa yanayoitambua rasmi taifa la Palestina. Kwa maneno makali alisema kwamba hii siyo tu dharau kwa Israel, ni kuhalalisha mauaji, ni kutoa zawadi kwa ugaidi. Kwa kauli hii, Netanyahu alitaka kusisitiza kuwa mataifa hayo yamekosea kimaadili na kisiasa. Alisisitiza kuwa Israel haitakubali kumezeshwa taifa la kigaidi shingoni mwake.
Hii ilikuwa ni sehemu ya hotuba ambayo ilimfanya aonekane mkaidi, lakini pia mlinzi wa taifa lake. Lakini kwenye mtazamo wa hotuba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ilikuwa ni hotuba ya kivita zaidi kuliko kidiplomasia. Netanyahu hakuja kuomba suluhu, alikuja kusimama kama kiongozi anayesema Israel ipo vitani na itamaliza vita. Sofa hotuba yake imewashangaza watu wengi duniani. Wachambuzi wa diplomasia duniani pia wameshangaa kuona Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasimama kwenye jukwaa kubwa kabisa akiendelea kudeclare kwamba vita haviwezi kuisha, Hamas rudisheni watu wetu, lakini vile vile fanyeni mpango wote mnaofanya, lakini taifa la Israel linakuwa salama na mateka wanaweza kupatikana. Ambapo kauli kuu alisema kwamba finish the job. Hii ndio roho ya hotuba yake, kwamba alitaka dunia ielewe kwamba Israel haitasitisha mashambulizi hadi Hamas iondoke kabisa katika ukanda wa Gaza. Na matumaini ya kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza yanazidi kuteketea kufuatia vyote hivi ambavyo vinajiri katika ukanda huo, kwamba Netanyahu amekuja kuzungumza wazi kabisa. Lakini kwenye upande wa mateka alitumia hoja ya kibinadamu ya kuhalalisha operesheni ya Gaza, akieleza hisia kwa familia na mateka, lakini pia akitengeneza hoja ya kisiasa dhidi ya Hamas. Lakini kwenye upande pia wa uhalifu wa kivita na genocide, Netanyahu alipinga kwa nguvu madai hayo, akijionyesha kama anayejali raia kupitia maonyo na vipeperushi, akipindua lawama kwa Hamas pamoja na taifa la Iran. Lakini kwenye upande wa taifa la Palestina, kwa kifupi ni kwamba halifunga mlango kabisa, akaweka mfano mkali kwamba taifa la Palestina sawa na kuipa Al-Qaeda ardhi baada ya shambulizi la Septemba 11. Kwa hiyo kwake mpango wa mataifa mawili hauna nafasi kabisa katika taifa la Israel kwa mujibu wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Lakini Iran na Hezbollah pia alitaja Iran kama mzizi wa uovu, akaunganisha Hamas, Hezbollah, Wahouthi kama tawi moja la utawala wa Tehran. Hii ililenga kuhalalisha msaada magharibi kwa Israel. Lakini diplomasia na propaganda, Netanyahu alitumia props, ramani ya QR code ili kuvutia macho ya dunia. Hii ni mbinu ya kisiasa ya kufanya hotuba isisahaulike, kwamba isikilizwe na kuonekana kwamba kuna kitu special sana katika hotuba yake hiyo. Lakini kiujumla ni kwamba hotuba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu leo hii imeacha alama kubwa sana. Kwa upande mmoja ilikuwa ni hotuba ya kuonyesha uthabiti wa taifa dogo linalopambana na adui mkubwa. Kwa upande mwingine ilikuwa ni hotuba iliyofunga milango ya mazungumzo ya amani. Lakini kwa ujumla Netanyahu aliiambia dunia kwamba Israel ipo vitani na haitarudi nyuma, hata mkisema nini hatutakubali. Na hii ndiyo sababu hotuba yake imeibua mjadala mkubwa hapa duniani, watu wote wakimwangalia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kile ambacho amekizungumza, lakini vile vile yale maazimio ambayo Netanyahu ameyaadhimia dhidi ya vita hivi. Mtazamaji wa Zone Media, nimekupitisha kwenye hotuba yote ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliweza kuhutubia kwenye mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, huku msimamo wake ni kusema kwamba vita bado vipo Gaza na ataendeleza vita mpaka pale ambapo Hamas itaweza kuondoka Gaza kabisa. Hii ni Zone Media mtazamaji, kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, wakati ni huu uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Asante kwa kunisikiliza, kwa kuchukua muda wako mtazamaji. Mimi jina langu naitwa Victor Moshi.